Ya vitu vilivyoko ndani ya watu wa Mungu na kuamua kuvitumia kwa ajili ya faida ya Mungu watu wake, kwa sababu wamekuwa milango. Amen. Asante Baba, Mungu akubariki sana na familia na kanisa zuri. Nimeona kanisa zuri mno, limechangamka na linaendelea kuchangamka, japokuwa kuna watu wanaosuasua polepole, lakini ndivyo hivyo hivyo. Hata Roma haikujengwa kwa siku moja, iko siku tutachangamka. Kuna kikundi cha praise and worship team. Mimi ni mwanzilishi wa Morning Glory. Vikundi vya Morning Glory mimi ndiye nimeanzisha. Ibada hii za Morning Glory ni kweli kabisa ni ibada za Kilutheri. Kuna ibada za asubuhi za Kilutheri, lakini Morning Glory ni mwanzishaji mimi, baada ya kuona mambo ya fellowship yamekosa nafasi katika makanisa yetu kipindi hicho kwenye ile miaka ya 80. Bwana Yesu asifiwe. Muda wote kanisa liko busy na kwaya, vipindi mbalimbali kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili, kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Hakuna mahali ambapo faragha inaweza ikafanyika. Sisi tukaamua sasa kufanya faragha saa 12 asubuhi mpaka saa 1 ili watu waende kazini. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia wakati huo faragha ile ilianzia Manzese, kaja mchungaji Hiza wakati huo zamani hizo. Bwana asifiwe. Akaona jinsi tunavyoanzisha na kufanya, kuja na wazungu fulani wakajifunza asubuhi hiyo. Bwana asifiwe. Wanatakiwa watokee akina Nehemia wajenge ukuta hapa, sio mnakaa tu mnanitazama. Jengeni ukuta. Kanisa haliwezi kukaa hali ya ukiwa, kuta zimebomolewa, fensi imekaa ovyo ovyo, alafu wewe kwako unakaa sawa sawa, alafu tena na umeweka na mbwa mkali, tena ukaweka na miwaya ya umeme, alafu ukuta wa kanisani unakaa shakala bagala. Hiyo sio akili. Jengeni ukuta, wala sio kwa hiari, kwa lazima. Msituletee aibu. Mimi ni Mluteri. Bwana asifiwe. Na ikishindikana tuambieni, tutafanya hata harambee ya kusaidia watu wa Kahama wanakalia madini lakini wanashindwa Samahani kwa kusema hivyo. Mnathaminika sana, mnajulikana sana kwa sababu kwenu kuna utajiri. Utajiri uko hapo. Watu wanazoa utajiri wanapeleka, si ndio? Lazima makinikia si ni haya. Sasa na ninyi lazima na nyinyi muonyeshe kwamba mko kwa kweli. Mmekaa kwenye hoteli iko sawa sawa, ile hoteli iko sawa sawa kweli, kuna madini hapo. Lakini ukikaa kwenye hoteli alafu unakuja kuangalia ukuta wa kanisa unacheka hii. Mungu asifiwe. Bwana asifiwe. Bado mnanipenda? Okay, Nehemia aliona shida akaamua kufa kisabuni, akajitoa mwanga, akaamua lolote litakalotokea na litokee, lazima nikaende kujenga ukuta wa Yerusalemu. Na Mungu akampa kibali na akaondoka kwenda kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba wakati unapomlilia Mungu kwa ajili ya shida za watu, Mungu anakupa kibali cha kuweza kutatua hizo shida kuliko kumlilia Mungu kwa ajili ya shida yako. Ukiona watu wana tatizo ambalo na wewe unalo, usiombe Mungu akusaidie utatue tatizo lako kisha uweze kutatua tatizo la watu. Tatizo la kwako mwachie Mungu alitatue ili wewe utatue matatizo ya watu wengine. Haleluya. Unataka kufanikiwa, fanikisha watu ambao hawajafanikiwa, ndipo wewe utafanikiwa. Baba mmoja alinisaidia, alikuwa anadaiwa shamba shilingi 386,000. Yule kaka alikuwa anafanya kazi, alikuwa hajanunua shamba, alikuwa hajanunua. Akasikia mtumishi wa Mungu Shoo anadaiwa na shamba, karibu linaondoka. Akaniita ofisini kwake, akaniambia, kaka yangu Shoo. Nikamwambia naam. Nimesikia eti wanataka ulichukua lile shamba lako kwa sababu yule jamaa umempa hela, anataka kurudisha zile ambazo tayari umeshalipa. Nikamwambia ni kweli, lakini namwamini Mungu kwamba hawezi kunipa shamba. Siku moja alikuwa Chini pale sokoni Kariakoo, akaja jamaa akanipiga jeki. Mhubiri. Wakati huo Malecela ndiye alikuwa waziri mkuu, alikataa mikutano ya dini eti kwa sababu Waislamu walikuwa wanaleta fujo. Kwa hiyo sisi tusimhubiri Yesu. Akatokea mtu akapigwa jeki, nikasema asante Yesu kwa sababu nateswa kwa ajili yako. Yesu, Yesu. Kaingia ndani, nikasema Biblia inasema enyi ole wenu mnaomeza nini? Ngamia, mnachinja Mungu. Ole wenu maandishi na Farisayo. Yohana alisema kwamba maaskari toshekeni na mishahara yenu. Ndivyo Yohana alivyosema wakati walipokuwa wanamjia maaskari kubatiza. Ole wa maaskari wanaokula rushwa kama hawa wengine walionishika na kuniweka ndani kwa sababu sikupata rushwa. Kwa hiyo kuanzia sasa, ole kwa kila askari anayekula rushwa, Yesu atashughulika naye. Mkuu wa kituo akasema, mmemleta huyo amefanya nini? Akasema tulimkuta anahubiri kule Mabibo, kule nani, kule Kariakoo sokoni. Alikuwa anahubiri, alikuwa anasema nini? Hayo hayo anasema huko huko ndani ndio alikuwa anasema. Alafu mkamleta. Ulisikia kwamba kuna watu ambao wanataka kuhubiriwa huko ndani. Mtoeni haraka. Nikatoka nikamwambia, mkuu, Mungu akubariki sana. Endelea kutetea haki na Mungu atakuinua. Wakati nikiwa Tabora, mikutano inayoitwa The Great Revival iliyoandaliwa na African Enterprise nani Evangelist Enterprises AEE. Nikiwa Tabora, yule askari aliyeniambia mtoeni huko nje, yeye ndiye alikuwa mkuu wa upelelezi wa mkoa. Alikuwa mkuu wa upelelezi wa mkoa. Nasi kumtambua wakati tukiwa sasa wahubiri wote tumekusanyika kwenye hall, tunakula chakula cha jioni, tunaagana. Yule baba akasema kuna mtu ambaye alinileta kwa Yesu. Haleluya. Baba wangu wa kiroho yuko hapa. Sasa akasema huyo babake wa kiroho kumbe mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Tabora ameokoka. Ndio. Tena ninashangaa kwa sababu kipindi hicho kwenye hiyo mikutano yetu maaskari ni wengi wenye uniform na wasiokuwa na uniform. Kumbe alifanya hivyo kwa makusudi, kwa sababu wakati alipokuwa anataka kukamata watu waliokuwa wanaokoka, yeye pia alikamatiwa huko. Baada ya kukamata akastukia amekamatwa yeye. Unajua ukienda kumkamata mtu mwenye Yesu, Yesu anakukamata wewe. Kwa hiyo akakamatwa. Kwa hiyo plani yake akasema kwamba nitawatuma maaskari wote na nitawapa sharti na kuhakikisha kwamba wamesikiliza kila neno, ili yeyote atakaye kashifu tu akamatwe saa hiyo. Lakini nilikuwa najua kwamba hamtakashifu. Najua kabisa kwamba wanaweza wakakaa bila kusikiliza. Kwa hiyo nikawaambia kwamba lazima msikilize neno baada ya neno. Nilijua tu kabisa mkisema maneno mawili matatu watakuwa wameshakamatwa. Mnanielewa ninachokisema? Kwa hiyo kwenye mikutano hii kuna maaskari wengi wameokoka, lakini wameokoka kwa sababu niliwaambia wakafanya nini? Upelelezi. Mhubiri gani akahubiri kwa kukashifu dini ya mwingine. Amen. Sasa akasema ndio maana uliona maaskari kule. Zaidi ya hapo nafurahi sana kumwona baba yangu wa kiroho. Sasa wahubiri tuko wengi, kwa kama watu kama 70, 80 hivi. Akasema babangu wa kiroho yuko. Sidhani kama ananikumbuka. Nikaona mtumishi wa Mungu anatoka kule meza kuu. Anapita wahubiri wa kwanza, wahubiri wa pili, wahubiri wa tatu. Akasema mtumishi wa Mungu, mimi hapa ndio babako wa kiroho. Unakumbuka ulikuwa umehubiri Kariakoo ukakamatwa? Ndio nakumbuka. Wewe uliniambia kwamba Mungu akubariki sana. Zile baraka za Mungu zimenifanya sasa mkuu wa polisi wa pili wa mkoa. Kwa hiyo nakwambia hakuna mtu anayemhubiri Yesu akapata hasara. Hakuna chochote utakachokifanya.
Nehemia akaomba nafasi ya kwenda Yerusalemu kwa ajili ya kutengeneza tena ukuta wa Yerusalemu. Akapewa kibali, akapewa kibali cha ruhusa ya kuondoka, akapewa kibali cha kukata miti, akapewa na watu wa kumsindikiza. Haleluya! Akapewa na watu wa kumsaidia. Sasa wakati alipokuwa anaondoka, kuna watu ambao wanaitwa akina Tobia na Sanbalati, wakamwambia, unataka kuasi Nehemia, unataka kufanya kitu ambacho lazima hiki ni kitu ambacho kinasababisha mfalme apate hasara. Unachokusudia kukifanya Nehemia tumeshakijua, hutafanikiwa. Nehemia akamwambia, sikiliza wewe Sanbalati, wewe na Tobia, mimi ni zaidi kuliko wewe. Hii akili si akili ya kibinadamu ya kwenu, akili hii ya kwangu ni ya Mungu, sio akili yenu. Haleluya! Kwa hiyo huwezi kucheza na akili yangu. Akawaambia, mimi nitafanikiwa, nitakwenda nitajenga ukuta wa Yerusalemu, nitafunga malango yake na kila kitu kitakamilika. Mungu wa mbinguni atatusaidia, lakini wewe Sanbalati na Tobia hutakuwa na sehemu katika ile kazi ambayo tunaenda kuifanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Huu ni moyo wa mtumishi wa Mungu, ambaye mtumishi wa Mungu yoyote ambaye anayetoa mhanga kwa ajili ya kuitimiza kazi ya Mungu, Mungu huwa anaifanikisha. Haleluya. Mungu akawa amemfungulia Nehemia njia. Nehemia akafika Yerusalemu. Alipofika kule Yerusalemu alifanya nini? Siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu akakaa, akapanga mpango. Nisikilize, wakati unapomuomba Mungu kitu, usiwe na haraka katika kutaka kutimiza mambo yako. Mungu wetu ni wa mipango. Nehemia alikaa akautafuta kwanza uso wa Mungu. Ukiangalia mlango wa kwanza alitubu, akaomba rehema, akaomba msamaha, kwa sababu alijua wana wa Israeli walitenda dhambi, anajua kabisa kwamba wamepelekwa utumwani. Kwa hiyo hakuingia kwa mfalme kwanza kuomba kibali cha kwenda kujenga, aliutafuta sasa kwanza uso wa Mungu. Mungu ampe kibali. Umekutana na shida kazini kwako, umekutana na shida nyumbani kwako, umekutana na shida mtaani kwako, usikurupuke kwenda kushtaki. Tafuta kwanza uso wa Mungu. Usikurupuke kwenda kukabiliana na adui yako au kukabiliana na mtu ambaye unafikiri kwamba yeye atakupa haki. Unaweza ukakurupuka ukakuta wewe ndiye mwenye matatizo, wewe ndiye mwenye makosa. Biblia inasema njoo tuhojiane, eleza shida yako upate kupewa haki. Kuna watu wengine wanafikiri Mungu mstari huu wamewekwa kwa ajili ya kuwatetea upumbavu wao. Ukifanya upumbavu ukaenda kwa Mungu ukaeleza shida yako, Mungu anakuambia haki yako ni kutandikwa fimbo, unachapwa. Mungu wetu asifiwe. Sijui unanielewa ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja wakati tukiwa watoto tulifanya makosa. Mimi nilifanya makosa kwa sababu nilikuwa kipenzi cha baba sana. Babangu alinipenda sana kuliko watoto wote, kwa sababu ni mtoto wa pili na nilikuja kupatikana kibahati bahati, wala sio kibahati bahati, kwa mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu anaweza. Bwana asifiwe. Ni mpango wa Mungu kwa sababu Mungu alinileta duniani kwa ajili ya kuhubiri Injili, si kwa ajili ya kumfurahisha babangu wala mama yangu, kwa sababu babangu alitafuta sasa sana mtoto wa kiume wa pili hakupata, kwa sababu mtoto wa kwanza kuzaliwa wote ni kaka yangu alizaliwa, alafu akaja wa pili dada, akaja wa tatu dada, akaja wa nne dada, akaja wa tano dada, akaja wa sita dada, akaja wa saba mimi hapa. Sasa unafikiri nimekuja kwa mpango wa baba eh? Subutu. Akasema asante, nimepata mtoto wa pili wa kiume. Mungu nakushukuru kwa sababu mabinti na mabinti sita sasa na kijana mmoja, sasa wamekuja na kijana wa pili. Na mama akasema afadhali sasa, kwa sababu uko mbali sana na kaka, Familia. Kwa hiyo mama akasema, kwa sababu sasa amekuja wa kiume, Mungu atanipa tena mwingine wa kiume ili wacheze naye. Alipoingia dada akasema, labda pengine yuko karibu karibu. Alipoingia tena dada. Hey. Baba akamwambia, muombe tena Mungu atupe mtoto mwingine. Akaomba mtoto mwingine wa kiume. Mama alipojifungua dada. Mama akasema basi natosha sasa. Haleluya. Alafu niangalie, unafikiri kwamba nilikuja kwa sababu nilikuwa nimepangiliwa na wanadamu? Mimi ni mpango wa Mungu, kwa sababu nilipozaliwa, siku nilipozaliwa walikuja watu kule nyumbani, wale watu wanaitwa watu wa Bwana. Wakati huo tukibembeleza walikuwa hawajaanza, miaka ile ya 72 ile walikuwa wamefanya mkesha. Mungu akawaambia kule kwenye mkesha, kwenye nyumba ya mzee Labani kuna mtoto wa kiume amezaliwa. Mtoto yule sio mtoto wa yule baba, yule mtoto amekuja katika ile familia kwa makusudi, kwa sababu ni mtoto atakayechukua neno la Mungu na kuwapelekea wa mataifa. Nendeni mkamwambie yule mama, mimi nimezaliwa saa 9 usiku, saa 11 walikuja watu kutoka kwenye mkesha, wakamwambia mama, tunamwomba huyo kijana aliyezaliwa. Mimi nilizaliwa nyumbani, mamangu alikuwa ni mkunga, kwa hiyo hakuwa na shida ya kwenda kuzalisha, yeye alijizalisha mwenyewe, kwa sababu ameshawazaa watoto 7. Unafikiri ukishazaa watoto 7 wanane tena utaenda kumwangalia mkunga wa kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, kwani nani aliwaambia? Kwani mmejuaje kwamba kuna mtoto? Na hata baba yangu bado hajaniona. Lakini wale watu wakanishika, wakaniombea. Mpaka leo unaniona nashika maiki hapa. Usijaribu kuiga, ukiiga mwaka huu utakufa. Bwana asifiwe. Ndio maana nahubiri Injili, utafikiri kwamba mimi ni kijana wa jana. Mimi sio kijana wa jana, na miaka iliyo kati yangu, alafu nguvu za Mungu ziko vile vile kama kawaida. Haleluya. Ni kwa sababu mimi Mungu alinitenga kwa kazi hiyo. Alivyosema kwamba nitakuwa mtumishi wa mataifa, mimi kweli nimehubiri kimataifa, si utani. Nimehubiri mimi Uholanzi, nimehubiri mimi Ujerumani, nimehubiri mimi ni Lagos Nigeria, nimehubiri Rwanda, nimehubiri Uganda, nimehubiri Kenya, nimehubiri Msumbiji, nimehubiri Malawi, nimehubiri Afrika Kusini, nimehubiri Johannesburg, nimehubiri Cape Town, nimehubiri Ethiopia. Kwani sijawa kimataifa? Kwani lile neno halijatimia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapotaka kutumia, Bwana Yesu asifiwe, huwa hatafuti msaada, anaamua kutumia yeye mtu anayetaka. Tukiendelea katika kumwangalia huyu mtumishi wa Mungu, alikaa kwanza, akapiga mahesabu, akaangalia Yerusalemu, akaangalia ule ukuta, akapiga mahesabu, kazi itafanyika kwa muda gani? Akaondoka usiku, tena wakati watu wamelala, hata na wafanyakazi wengine aliokuwa nao na wale wazee hawakujua alikokwenda. Alikuwa anaangalia, anafanya mapping, spiritual mapping ya kiroho, akamaliza, akarudi sasa, ndio akafika, akawaketisha wazee asubuhi, akawaambia mpango alio nao, ndipo akasema na tuondoke tukajenge. Hataki mtu wake apate hasara, anataka kila unachokifanya kiwe cha faida. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa maana hii, kijana, hutakurupuka kuoa. Vijana wako hapa, sitaki kuinua kichwa. Usikurupuke kuoa. Tulia kwanza, zungumza na Mungu, fanya utafiti na upelelezi, tumia macho, usioe kwa kufumba macho. Sifundishi semina ya ndoa, lakini ni mkakati wa kukusaidia katika kufanya vitu kwa uhakika. Sio nakuja kukuletea binti wa watu alafu siku mbili tatu simpendi, utakuwa huna adabu. Na si unajua ndoa za Kikristo sio za kuachana, si ndio? Au hapa mnaachana kule Dar es Salaam watu wachana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uhakikishe kabisa kwamba umefanya upembuzi yakinifu.
Penda Yesu, familia yake ikoje? Kuna tatizo gani ambalo linatakiwa kulitatua? Je, ndani ya nyumba yao kuna ukoma huko? Kuna kifafa huko? Na kama kuna kifafa, umejipangaje kupambana na kifafa? Au unasema vitu vibaya? Hamna shida, tumwamini Mungu. Hata kama kifafa kipo, Mungu ataponya. Umepangaje na Mungu kwamba atapona? Je, huyo kama anakuwa na madhabahu ile ya kwako, unaweza kupindua madhabahu ya mtu ambaye tayari umeamua kufa nayo kwa sababu. Haleluya. Nafikiri vijana mmeanza kutabasamu. Lazima uwe na uamuzi thabiti. Unataka kuanzisha biashara, umeketi kumuuliza Mungu kwamba nifanye biashara gani? Mungu anafahamu ni nini unachotaka kukifanya. Au unakurupuka tu, umeona kwa sababu fulani amefanya amefanikiwa, fulani amefanya amefanikiwa, fulani amefanya amefanikiwa. Wewe nani alikwambia ufanye? Matokeo yake ukikurupuka unapata hasara, unaanza kumlaumu Mungu, unasema Mungu ana upendeleo, mbona fulani amefanya amefanikiwa. Mambo ya Mungu yanatakiwa kufanyika kwa utaratibu. Na ametuambia hivyo Paulo, mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Amen. Unataka kujenga nyumba, tulia, muulize Mungu, hapa nilipopata hiki kiwanja kiko sawasawa? Aliyeniuzia alinunua kwa uhalali? Au umepata tu kiwanja kinauzwa, niuzie, unatoa hela, kesho kutwa mahakamani, kiwanja cha watu. Uulize kwamba palikuwepo nani alikuwa amemiliki hapo, hati zake za kumiliki zilikuwaje, sijui nani alikuwepo. Na hatuishiagi hapo sisi walokole wa Kristo, tunauliza pia kwamba walikuwepo hapo kiwanja hicho, je, kulikuwa na makaburi au walikuwa wanatupa hapo maiti? Unaweza kukuta watu walikuwa wanatupa wasichana wakizaa wanaenda wanafukia kwenye kiwanja hicho, watoto wanalia kwenye kile kiwanja, ardhi inalia. Ilikuwa ardhi inafanyika matambiko, ilikuwa inafanyika mazindiko, ilikuwa kuna mambo yanaweza kuwa yanafanyikia hapo, makofi mabaya. Ardhi huwa inasema, ardhi huwa inaandika taarifa, ardhi huwa inafanya matatizo. Kama usipochukua hatua ya kuishughulikia ardhi, ardhi itashughulika na wewe. Hivi hamjasoma kitabu cha Yeremia mlango wa 23, 22 mstari wa 29? Biblia inasema, nchi, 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 sikia neno la Bwana. Andika habari za mtu huyu ya kwamba hatafanikiwa, ya kwamba hatazaa watoto, hata watoto wakiwepo hakuna mtoto atakayeketi kwenye kiti chake cha enzi. Ardhi ndio inazungumza mambo ya namna hiyo. Sasa wewe unakurupuka tu, hujafanya pembuzi yakinifu, unanunua, umepata vishilingi vyako za vishilingi huko, unakuja na wewe upate ardhi. Siku mbili tatu unajenga nyumba haikaliki. Moja tulienda kule Kilimanjaro, kulikuwa na ghorofa, na nyumba fulani ya ghorofa, hawalali watu. Kisa kumbe mama, hiyo ardhi ilikuwa ni ya mama mmoja aliyekufa, alafu akawa hana watoto. Baada ya mume wake alipokufa, yule mjane baada ya kuonekana kwamba hana watoto, wale shemeji zake wakamfukuza, wakamwambia rudi kwenu. Alafu wale jamaa wakaiuza ile ardhi. Jamaa aliyenunua akaja akaweka hapo ghorofa iliyoenda shule nzuri kweli kweli. Mama yule alipoondoka akasema, mmenifukuza hapa, nione kama kuna mtu atakayekaa hapa. Hakuna mzao wenu atakayekaa hapa. Kumbe sio mzao wake, kwamba hata wakiuza hata atakayekuja kununua hapo hakai. Matokeo yake jamaa alipandisha ghorofa hapo faster, amehamia. Wakiweka wali jikoni, kilemba mezani, wakila mchana, wakiwa wamelala usiku mabati, watu wanatupa mchanga wako kwenye mabati.
Kuna mtu aliyeingia. Asante Yesu, Mungu alitupa neema ya kwenda. Bwana asifiwe. Sisi tulienda kulala kule wakati tukifanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Hiyo nyumba tuliambiwa kwamba kuna nyumba ambayo mnaweza kulala. Hii hapa ya wageni. Tandikeni huko magodoro mfanye nini? Mlale. Sasa watu 12 tukaenda nyumba nzuri, tukalala fofofo, wala hakuna kutolewa nje, wala hakuna njaa. Kala chakula vizuri, tukalala. Kwani watumishi wa Bwana wana shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Wakasema, wamemaliza wiki hapa hata mmoja hajatoka nje. Hakuna cha mtu, hakuna kutoka nje. Mwishoni ndipo wakamtafuta mmoja wetu wa kwetu, wakaenda wakakesha, wakaomba kwa ajili ya kuomba damu ya Yesu Kristo ilipe kisasi kwa ajili ya laana na dhambi zilizofanyika na yule mama na kila kilichofanyika pale, nyumba ikakubali kukaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi nilipita hapo nikakuta kuna watu wanaongea, Mungu ameondoa ile laana. Amen. Lakini mwenye kununua hakuifaidi. Unakurupuka tu, umuulizi Mungu taratibu kwa namna ya kuweza kufanya kazi unazotaka kuzifanya. Ni biashara, ni chochote kile unachotaka kukifanya, ni lazima uhakikishe kwamba umejipanga kwanza na Mungu, alafu umepanga plan sawa sawa ya namna ya kuweza kuifanya hiyo kazi. Usikurupuke. Mungu hataki wewe upate hasara, anahitaji upate faida. Bwana Yesu asifiwe. Tulipomwangalia Nehemia sasa, nilipomwangalia Nehemia, ni kitu gani nilichojifunza kwake? Nilimwona Nehemia ana kitu tofauti na watu wengine. Na wakati huo sasa nilipokuwa na tafakari, nifundishe nini katika hii semina, kichwa kitakachosimama kwa siku zote nane. Ni kweli Mungu atatusaidia, lakini Bwana Yesu akanipa neema ya kuona kichwa hiki kinachosema hivi: jifunze kuona kwa jicho la imani pale wengine wanapoona kushindwa. Jifunze kuona kwa jicho la imani pale wengine wanapoona kushindwa na kukata tamaa. Jifunze kuona kwa jicho la imani pale wengine walipoona kushindwa na kukata tamaa. Tukiangalia kina Sanbalati walishakata tamaa. Tukiangalia wale waliokuwa kule Israeli, wakati walipoangalia ukuta wa Yerusalemu walishakata tamaa, walishajua kabisa hakuna namna tena ya Yerusalemu kujengwa kwa upya. Lakini haikuwa hivyo kwa Nehemia. Nehemia aliona kwamba hii kazi inawezekana kweli kufanyika, hii kazi inawezekana. Kwa hiyo aliangalia kwa jicho tofauti na jicho ambalo wengine walikuwa wanalitazama. Neno tulilolisoma hapo juu ni neno la kinabii, neno linalomfanya Mungu kuacha kushughulika na shughuli zingine na kufuatilia kile kilichokusukuma kuitumia imani yako, ambayo imani hiyo inamsababisha Mungu kuchongana au kukosana na maadui zake. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine mgonganishe Mungu na adui, alafu wewe ukae pembeni. Mnanielewa ninachokisema? Mnanielewa ninachokisema? Kama kuna tatizo lililotokea kwenye maisha yako, mgonganishe Mungu na hilo tatizo, alafu wewe ukae Mungu, kae pembeni. Mama yangu, mama, wewe mama unayenisikiliza, mume wako si kifaru sana, anakupigaga sana. Sasa nikupe dawa, mgonganishe na Yesu. Sema hivi, Yesu, wewe ni mwanamume na mume wangu ni mwanamume. Yesu, wewe ni Bwana na mume wangu ni Bwana. Sasa Ndefu sipaki. Alafu namwambia mume wangu, kuanzia leo siendi kwenye maombi. Siendi kwenye maombi. Ninakuheshimu mume wangu, hamna shida. Kija kazini karibu sana. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, uone jinsi Yesu atakavyokutoa. Jamaa akakung'utwa. Jamaa akakung'utwa. Jamaa akakung'utwa. Mwisho akamwambia, hivi mama baby, kwa nini hujaenda kwenye maombi siku hizi? Unajua nikienda kwenye maombi wewe usikii vizuri, wewe usikii na nini? Sasa hebu nenda kwenye maombi bwana. Unajua ulipokuwa unakwenda kwenye maombi mambo mengine yalikuwa yanaendelea vizuri. Lakini tangu ulipokaa siku mbili tatu hizi mambo yako hayaendelei vizuri kule kazini. Hebu mama baby nenda kwenye maombi. Nikamwambia baba siendi. Ulivyonipiga sana namna hiyo, haya. Siku mbili tatu. Wewe endelea kumwambia Yesu nakuona. Nakuona Yesu. Kazana, kazana, kazana. Bwana Yesu asifiwe. Siku mbili tatu anakuja na nundu. Kapigwa na wanaume wenzake. Mdomo umekaa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Mwishoni nakwambia, naomba leo twende Bible wote. Twende huko kwenye fellowship wote. Au twende tukamwone mchungaji. Unamwambia Yesu, yes. Nimekuona Yesu. Ndivyo tulivyotumia maarifa kwa akina dada wale ambao walikuwa wanapigwaga wakaenda wakiwa pamoja na sisi kwenye fellowship. Ndio wanaume wengi kule Dar es Salaam waulizeni, walikujaje fellowship? Wanakuambia kwa kweli mzaama tulioupata sio wa kawaida. Usituone tuko kwenye fellowship, Yesu ametutoa mbali. Walikung'utwa. Mpambanishe Yesu na matatizo yako uone. Matatizo yatakimbia na Yesu ataonekana kuwa mwanaume kwa ajili ya matatizo yako. Haleluya. Ndicho alichofanya Nehemia. Alisema Mungu wa mbinguni atatusaidia. Haleluya. Kishasema namna hiyo, Mungu hata kama amelala usingizi atanyanyuka kuja kuangalia kweli huyu tayari kulikuwa kuna matatizo yaliyokuwa yanamkabili huyu mtu, ameamua kuyashtakia kwangu, anaangalia hicho kinachokusumbua ni nini. Biblia inasema macho ya Mungu hukimbia kimbia duniani mote ili ajionyeshe kuwa mwenye nguvu kwa yule aliyekamilika moyo kuelekea kwake. Ndivyo ilivyoandikwa katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango ule wa 16 na ule mstari wa 9. Anasema macho ya Mungu hukimbia kimbia duniani mote ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa yule aliyekamilika moyo kuelekea kwake. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii ni kauli ya kumpambanisha Mungu na wewe. Tutaendelea siku nyingine. Amen. Kauli inayompambanisha Mungu. Nehemia alimpambanisha Mungu na matatizo yaliyokuwa yanamkabili. Wale akina Tobia na Sanbalati aliwaona kama sijui ni watu wa aina gani, na akawaambia, ninyi kwa Mungu wangu hamwezi kufurukuta, Mungu wangu atanipigania, alafu na ninyi mtakuwa hauna sehemu. Jifunze kumtegemea Mungu katika kila jambo ambalo hukabili kama kuja kukukatisha tamaa na kukupiga. Anasema Mungu wetu atatupigania. Nehemia anaendelea kumsikia Mungu katika moyo wake na kumtia moyo katika moyo wake. Anaendelea kukazana kuweka imani yake kwa Mungu, na anaendelea kufanya kazi kwa bidii. Huu ukuta uliisha kwa muda wa siku 52, akamaliza kujenga huu ukuta, akarudi kwa mfalme Artashasta kuendelea na kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Binti, hakuna sababu ya kujidhalilisha. Unavaa nguo maziwa, tafikiri biringanya. Nani kakwambia hiyo bidhaa adimu inaonyeshwaga ovyo ovyo? Kahama Mining umeshawakuta wamepakia dhahabu kama matofali kwenye pickup. Umeshawahi kuwaona? Wewe unakaa hapa Kahama, unaijua dhahabu ikoje? Inayoshuka kule inafananaje? Umeshawahi kuiona? Ni ya thamani au sio ya thamani? Sio unatuonyesha punguja za kwako hivi vinyanya chungu unaviweka hivi. Huo ni mtindi. Chakula cha watoto hicho. Usione miaume, miwaume na ndevu. Tunakula hicho kinafichwaga. Wakati mwingine tunamshukuru Mungu tu kwa sababu Yesu Kristo amekamata mimacho. Kuna wakati mwingine kama ingekuwa thamani thamani ukaweka nje kidogo namna hii, yangekuwa mabapari. Maana mtu akiangalia namna hii yanaunguka Siku hizi Yesu ametawala. Kwa hiyo ukiangalia namna hii, bahati nzuri tu Yesu anakata yale macho usiumie. Zamani zamani ungeweka nje, yanaumizwa, yanaumuliwa, utafikiri makungungu. Unaweka ndani, sitiri hicho kitu. Vitu vya ndani vikae ndani na vya nje vikae. Kwa nini unatazama dunia na mambo yaliyoko ndani yake unayaiga? Uwe na macho ya kutazama tofauti na watu wengine wanavyotazama. Hao wanaoonyesha vitu hivi nje, wanaotembea na makalio chini, suruali inakaa chini, wanaonyesha michupi yao ya ndani, utafikiri ni matambaradeki. Ni kwamba wao tayari wameshakata tamaa. Namshukuru Mungu sijawaona hapa Kahama. Haleluya. Mungu akusaidie, tutaendelea kesho. Lazima ujifunze kuwa na mtazamo wa kiimani. Tazama vitu vingine kwa jicho la imani pale wengine walipoona kushindwa na kukata tamaa. Watu wengi wako kwenye mito ya kukata tamaa. Usiwe mmojawapo wa kukata tamaa. Yawezekana shida ulio nayo umeshaikata tamaa, umeshaikatia tamaa. Umekuwa ukiombewa mara nyingi, hakuna kinachoendelea. Wamekuja wahubiri kibao, hakuna kinachoendelea. Leo nakuomba katika jina la Yesu Kristo, angalia kwa imani tofauti na ile imani uliyokuwa unaiangalia jana na juzi. Imani ya kukatisha tamaa, hiyo haiwezi kukusaidia. Imani ya kukatisha tamaa, hiyo haiwezi kukusaidia. Tazama kwa jicho la imani nyingine, imani isiyokatishwa tamaa, imani isiyoshindwa. Haleluya! Na kwa kuwa somo hili tunamwangalia mtu ambaye amesimama kiimani, akaangalia kwa mtazamo wa kiimani, akatumia macho ya kiimani, Mungu akamfanikisha na akatimiza lile alilokusudia kulitimiza. Na wewe ukimwangalia Mungu kwa namna hiyo, na Mungu atayatimiza yale ambayo ulikuwa unakusudia kuyatimiza. Haleluya! Bwana Yesu makofi mazuri. Yawezekana umebanwa mahali, una shida. Yawezekana unahitaji msaada. Leo hii Mungu amepita kona hii kukusaidia. Umeweka kielelezo cha imani, ufanane na Nehemia ili upate msaada. Nehemia alipata kibali pale ambapo ilikuwa hakisingewezekana. Mfalme aliamua kuruhusu aondoke kwa ajili, kitu ambacho hakisingewezekana, lakini aliamua kumtazama Bwana Yesu, akaamua kujitoa mhanga, akachukua hatua, akaingia kwa mfalme. Jitoe mhanga, jitie moyo kwa Bwana, nyanyuka, utamwona Mungu akikupigania. Lakini hivi kirahisi rahisi, kimashaka mashaka, utakufa na taishia. Mungu akusaidie. Wakati tunapoendelea kwenye somo hili, siku ya kesho tutazungumza vizuri juu ya utazamaji kwa jicho la imani katika mambo ambayo umekutana nayo, ambayo kwa wengine yalishindikana, lakini kwako yawezekane. Ulikuwa unafanya miujiza, kutana na yale matatizo ya watu walipokuwa Hawawezi. Wengine walikuwa na mapepo, wengine walikuwa wagonjwa, wengine walikuwa vikohozi, walikuwa na matatizo mbalimbali. Ni wakati wa jua kupunga, wakati wa usiku jioni, ndivyo ulivyokuwa unafanya. Na sasa ni wakati kama huo, ninaita hao watu walio katika shida hizi wasaidie ili waweze kukutana na wewe katika jina la Yesu. Ikiwa kama uko hapa umesikia mishipa ya kichwa inauma, inauma mishipa ya kichwa, kichwa kinauma, mishipa ya kichwa inauma, sio kichwa, mishipa fulani inauma. Nyosha mkono niweze kuomba kwa ajili yako. Nasikia kichwa kinauma, mishipa ya kichwa inauma. Kama uko nyuma unaweza yanazidi. Bado yuko mtu mmoja ambaye ana shida. Sikio huwa linapiga kelele na asante Yesu. Kuna dada mmoja ambaye anasumbuliwa na period, huwa anapata shida, huwa hazikati kwa jinsi siku zinavyoendelea na muda unaendelea hivyo hivyo. Kama unasumbuliwa na tatizo hilo, sogea hapa mbele haraka iwezekanavyo. Bwana Yesu asifiwe. Upo ninakuona upo. Kuna mama mmoja anasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Anasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Leo baada ya maombi haya unaenda kula maharage. Una shida ya vidonda vya tumbo. Kama una shida ya vidonda vya tumbo, sogea hapa mbele. Nikitaja kitu lazima huwa kinakuwepo. Huwa lazima kinakuwepo. Na kama usipotoka hutapata dawa. Hicho ndicho naogopa wakati mwingine kutamka magonjwa kwa neno la maarifa. Na wakati mwingine inabidi tu niombe kwa kunyamaza, lakini ikiendeshwa, ikifunguliwa katika kutumia neno la maarifa, situmiaje mara kwa mara, inakuwa ni pale kwenye ile chronic disease, yani pale ambapo kunatokea tatizo ambalo ni sugu. Kwa hiyo tatizo limekuwa ni sugu kwako. Kwa hiyo ukisikia nimekutaja, jua kwamba Mungu amekufikiria. Ukikaa utapata tena neema ya kufunguliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba. Kuna kikapu cha sadaka hapa. Wakati tutakuwa tunaomba, wewe kama unaona kwamba ni vizuri kuondoka, utakuja utaweka sadaka yako hapa na hatimaye unaweza ukaondoka. Lakini ni vizuri kusubiri baraka za mwisho za makuhani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona kabisa kwamba huwezi kusubiri mpaka mwisho na unataka kuondoka, unaweka sadaka yako kwenye kikapu. Amen. Naomba tuombe. Nahitaji wahudumu wa kusimama nyuma ya hao watu. Nguvu za Mungu zitakuwepo hapa. Utaguswa na nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zikija juu yako, wewe usipozipokea, hakuna chochote kitakachotokea kwako. Utakuwa tu umepoteza muda wako. Lakini ukisema kwamba Mungu, niko tayari kuhudumiwa, utaona nguvu za Mungu zikipita juu yako. Wakati mwingine utapata operation, utaishiwa nguvu. Wakati mwingine unaweza kusikia kuanguka au usikie kupiga kelele au chochote kile kitakachotokea katika mwili wako. Uko kwenye mikono salama. Mungu yuko pamoja na wewe katika kukusaidia. Haleluya. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu ameamua kukufungua leo na wewe una furaha. Wangapi wana furaha? Yes, lazima umfurahie Mungu kwa sababu ameamua kufungua. Kwani nilikuwa nakufahamu? Kwani nilikuwa najua kwamba una shida gani? Mungu ndiye aliyegundua hiyo shida na anahitaji kuishughulikia hiyo shida.
Shika pale ambapo penye shida, alafu tutaenda kuomba, na nyuma yako kuna mtu wa kukusaidia. Usiogope. Nguvu za Mungu zikishuka juu yako, nguvu za Mungu zikija juu yako, zitakusaidia na utaendelea kufunguka. Tuombe. Taomba, alafu wakati nitakapokuwa naendelea kuomba ndipo nitakuja kwa nyimbo za kumwabudu Mungu. Amen. Naomba mseme maneno haya. Sema, Mungu Baba, katika jina la Yesu, naja mbele yako kama nilivyo. Nimejitambua kuwa nimejitawala mwenyewe na maisha yangu yamekuwa chukizo mbele zako. Yawezekana nimefungua mlango wa kuumizwa katika mwili wangu, na adui akaleta mapandikizi, akapanda mwiba ndani yangu, ambao ni ugonjwa huu ulionileta mbele yako. Ninakuomba leo, ninaomba huruma zako, unihudumie sasa jioni ya leo. Mtumishi wako anapoomba kwa ajili yako, ninaomba nguvu zako zishuke juu yangu na kuniponya, nisiondoke mahali hapa nikiwa na tatizo. Nitakushukuru Bwana Yesu utakaponihudumia. Nitakutolea wewe sadaka wakati nitakapopona. Naomba nisiondoke katika mstari huu kiwa na tatizo. Katika jina lako Bwana Yesu, ninaomba damu ya Yesu Kristo inene mema juu yangu. Ninafuta kisasi chochote cha damu kilichoelekezwa kwangu na shetani. Ninakabidhi maisha yangu, roho yangu na mwili wangu mikononi mwako. Bwana Yesu, nihudumie kwa jina lako. Taenda kuomba sasa. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ni wewe uliumba mbingu na nchi, jua, mwezi na nyota, usiku na mchana, bahari na chemchemi zote za maji, mito, mabonde,